Watu wengi sana waliomba Green Card Lottery na wanasubiria majibu yao ya Green Card Lottery, na wanaamini kwamba matokeo yakishatoka tu wataanza kufanya taratibu za kupewa visa na kuweza kuja Marekani. Sijajua utapanda ndege gani, niambie utapanda ndege gani kama ukishinda na utakapokuwa unakaribishwa kuingia Marekani. Ila kuangalia matokeo, unaweza kuangalia matokeo kwa kutumia kompyuta yako. Hiyo kompyuta haijalishi iwe desktop au laptop, lakini vile vile unaweza kuangalia matokeo hayo kwa njia ya simu vile vile. Unaweza kuangalia matokeo hayo kwa simu na kujua kama umeshinda au la. Umeshinda, haijalishi umetumia device gani. Unaweza kuangalia matokeo hayo hayo kwa kutumia tablet yako. As long as uko connected na internet, unaweza kuangalia matokeo yako. Haijalishi una umri gani, kama wewe ni kijana au wewe ni mzee wa kusema kwamba huwezi kuomba, unaweza ukaomba na ukashinda, hawaangalii umri wako. Ukishinda, najua utakuwa na furaha, utaweza kuwajulisha baadhi ya jamaa, ndugu na marafiki au watu waliokusaidia kuweza kushinda na kuanza kufanya logistics za kuweza kufanya safari ya kuja Marekani. Kumbuka, sio kwamba kushinda siku hiyo hiyo unaenda kupanda ndege kuja Marekani. Kuna mchakato unaokuja. Tulia kwanza. Mchakato huo ni kujaza fomu ya visa. Hakikisha fomu hiyo inajazwa makini, ili utakapoenda kwenye visa interview balozini uwe kila kitu unacho, umejaza fomu sahihi, lakini vile vile una documents sahihi kuhakikisha unaweza ukapewa visa ubalozini. Kushinda haimaanishi kwamba kuitwa kwenye interview haimaanishi kwamba umepewa visa. Ukipewa visa, kinachofuata ni safari sasa ya kusafiri kuja Marekani. Unaweza ukawa uko single, unmarried, unakuja peke yako, au kama vile mtu mwenye familia. Kama navyosema familia na maisha ni baba, mama na watoto. As long as watoto ni chini ya miaka 21 unaruhusiwa kuja nao. Kumbuka watoto hao ni wale ambao uliwaweka kwenye application wakati unaomba. Sio kwamba ume apply huko huna mtoto afu unakuja kumweka mtoto baadaye. La hasha, hapana. Tunamaanisha watoto ambao wakati unaomba uliwaweka au walizaliwa baada ya kuwa umeomba. Hao watu wote mnaweza mkaja nao Marekani kuanza maisha mapya. Utakapofika Marekani, airport ya kwanza utakaribishwa, welcome home, karibu nyumbani. Kwa nini karibu nyumbani? Kwa sababu ni permanent resident wa Marekani. Utakapofika hapa utapewa social security number na kuanza kutafuta kazi. Kumbuka, kazi nyingi utakazo kwenda kuzifanya au utakazoweza kuweza kuzipata kwa haraka haraka ni kazi za kawaida, general labor job. Kwa mfano, kufanya kazi katika supermarket. Hiyo ni kazi ambayo watu wengi wanapata, ambayo kazi hiyo watu wanaweza kupata ni kazi ya dola 13, 14, 15, 16. Inaweza ikawa ni kazi ya kuangalia vitu fulani na kuweza kuvipanga au kufanya kazi kwenye usafi au kufanya kitu fulani, lakini mara kwa mara inaweza ikawa katika supermarket. Ni kazi za haraka haraka ambazo unaweza kupata. Huwezi kufika hapa ukafika ukaanza kuwa manager moja kwa moja. Lakini vile vile sekta nyingine ambayo inafanya kazi wengi sana ni kufanya kazi kwenye viwanda au kwenye warehouses, ambapo hizo ni kazi nyingi sana ambazo unaweza ukapata kwa urahisi na zina shift nyingi sana. Sasa hiyo ni kwamba sasa unafanya kazi general labor, lakini baadaye unaweza kutransform, kutransition kwenda kwenye fani yako. Wewe unataka kuwa nani? Sasa kuna watu wengine wanataka kufanya kazi kama madokta, kama manesi kwenye medical profession. Sawa, unaweza ukaenda pale. Kuna wengine either wana elimu fulani au wanataka kusomea labda kuwa accountant au kazi fulani, profession fulani, kuwa manager, kuwa nani, whatever utakachotaka kusomea unaweza ukasomea. Kuna vingine hauhitaji kusomea, unahitaji kufanya mitihani. Kuna wale watu ambao wamesoma kozi za sayansi zinawasaidia sana hapa. Wale wamesoma tu masuala ya engineering, masuala ya IT, ni maeneo ambayo ni mazuri sana katika kupata kazi kwa urahisi na ni kazi ambazo zinalipa vizuri sana. Lakini haimaanishi kwamba unatoka kwa kwako moja kwa moja day one unakuja kuwa engineer Marekani, unatoka kwako ni doctor unakuja kuwa doctor Marekani. Hapana, itachukua muda katika mazingira hayo kuweza kupata kazi ambayo ni professional, ambayo katika mazingira yale pale. Kumbuka, kazi utakayoanza kufanya nayo sio lazima kazi uendelee nayo maisha yako yote. Kuacha kazi na kwenda kwenye kazi nyingine ni kitu cha kawaida mno. Sasa kinachofuata ni kwamba kuna watu wengine tayari either wana ndugu, jamaa na marafiki, wanaweza kujumuika nao. Kuna wengine wanaweza kaja kama wako single wakaanzisha familia zao hapa au wakarudi kufunga ndoa katika nchi ambazo wametoka. Ni kitu ambacho kizuri na chenyewe katika mazingira, ila lazima ujue kwamba unapofunga ndoa na mtu fulani taratibu zinaendaje. Usifike hapa basi ukaanza kushangilia kwa Marekani na muda wako mwingi ni kupata hela na kushinda kufanya shopping. Matokeo yake ni kwamba huna saving.
Hakikisha siku ya kwanza unapofika Marekani unaweza kujua masuala mazima ya matumizi ya fedha na jinsi gani unaweza kusave kwa niaba yako na familia yako, jinsi gani ya kuweza kuangalia jinsi gani una protect your money kwa niaba ya kuja kuzeeka au kwa niaba ya familia yako, wakitaka kwenda chuo, wakitaka kufanya biashara, ni vitu gani unaweza kuandaa katika mazingira hayo hapo. Haina maana kila anayeomba atakuja kuwa mshindi. Kuna wengine watakaomba DV Lottery watakosa. Sasa kama ukiapply DV Lottery na ukakosa, sio mwisho wa dunia jamani. Usilie, kumbuka hii ni bahati nasibu. Hakuna mtu anakupa guarantee kwamba lazima uapply, lazima ushinde. Hakuna. Kuna watu wameomba mwaka wa kwanza wakapata, kuna watu wameomba mwaka wa 10 wamekosa. Kwa hiyo kumbuka tu kwamba jiandae kuomba tena. Kwa jinsi ilivyo, Oktoba omba tena. Never, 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 never give up at all. Lazima uombe. Lakini usisubirie green card lottery peke yake, anza kuapply kazi. Kama una sifa kuomba kazi, anza kuomba kazi. Au omba visa ya aina nyingine. Na hiyo visa ya aina nyingine sio lazima iwepo Marekani tu. Unaweza kuomba Ulaya, unaweza kuomba Canada, unaweza kuomba visa hata ya kutembea, ukaanza kuangalia maisha mengine, kwenda kwenye mikutano. Unaweza kuomba visa kama mwanafunzi, unaweza kuomba visa kuja kama kufanya kazi. Na ukiomba visa hizo unaweza kupata au ukakosa. Sio mwisho wa dunia, maisha inabidi yaendelee. Ushauri wangu tu wa mwisho ni kwamba kuwa makini, anza kufuatilia hivi vitu kwa undani na kufanyia kazi opportunities za kuja zile pale. Kwa wale ambao hapo hamjasubscribe kwenye channel zangu, fanya hivyo. Ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo EBM nikiongea toka Missouri, Marekani. Unaweza kuomba visa ukapata, na unaweza kuomba visa ukanyimwa. Lakini hapa mwisho nataka kukumbusheni kwamba tu kuna hiyo link ambayo nimeiweka hapo ambayo ni kujoin community ya EBM Scholars, ambapo hiyo linki fanyia kazi haraka sana.